Tushikamane kupinga ukeketaji. Mwandaji wa makala haya ni kampuni ya Global Publishers. Mimi ni Ananias Edgar. Ukeketaji unaaminika ulianza miaka 2000 iliyopita na unafanywa na makabila na dini mbalimbali duniani, Tanzania ikiwemo. Kulingana na takwimu za shirika la Umoja Mataifa linalowahudumia watoto UNICEF, ukeketaji unafanyika katika mataifa yasiyopungua 30, mengi yakiwa ya Afrika, Mashariki ya Kati na Asia. Ukeketaji unamaanisha baadhi ya viungo vya sehemu za siri za msichana au mwanamke ama vinakatwa kwa sehemu fulani au zinanyofolewa kabisa. Katika baadhi ya makabila huwa wanashona sehemu hizo au kuzichanja. Huu ni ukatili mkubwa unaopaswa kupingwa vikali Tanzania. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, mashirika na taasisi mbalimbali, bado ukeketaji umeendelea kutekelezwa katika baadhi ya jamii. Kwa mujibu wa takwimu za taarifa ya demografia na afya ya mwaka 2012, inaonyesha kuwa pamoja na jitihada za kutokomeza vitendo hivyo, bado kuna mikoa mitano inayoongoza kwa ukeketaji nchini, ikiongozwa na Manyara wenye asilimia 58, ukifuatia na Dodoma kwa asilimia 47, Arusha 41, Mara asilimia 32 na Singida yenye asilimia 31. Ziko sababu nyingi zinazosababisha kuendelea kwa ukeketaji. Moja kati ya hizo ni usiri mkubwa uliopo katika jamii husika. Jamii kwa kuamini kuwa kukeketa ni mila na desturi zao, wameendelea kuhifadhi na kutunza siri za wale wanaoendeleza vitendo hivyo ili kuwaepusha wahusika na mkono wa dola. Hali hii husababisha watoto wa kike na wanawake kuendelea kunyanyasika bila msaada. Ukeketaji unaweza kusababisha matatizo muda mrefu ya kiafya na kisaikolojia, ikiwemo maambukizi ya mara kwa mara ya maeneo ya siri, kupata matatizo wakati wa hedhi, kukosa kuzaa na matatizo wakati wa kujifungua. Tendo hili hufanywa pasipokuwa na sababu zozote za kisayansi au kiafya. Ni kitendo kinachomdhalilisha mtoto wa kike na kumuondolea utu wake kama mwanadamu aliyeumbwa kamili. Ukeketaji mara zote hufanyika kwa sababu ya misukumo ya kibinadamu, ikiwemo kupata mali kwa kumuonesha binti aliyekeketwa, kutii masharti na mila potofu kama ya kutambika mizimu, kuondoa mikosi katika familia, kumvusha mtoto rika na nyinginezo nyingi. Hata hivyo, sababu hizo zote hazina maana zaidi ya kuendeleza tamaduni kandamizi kwa wanawake na watoto wa kike. Yapo madhara mengi yanayosababishwa na ukeketaji. Madhara hayo yanaweza kuwa ya kiafya au hata kisaikolojia. Madhara yanayosababishwa na ukeketaji yanaweza kuwa ya papo kwa hapo kama maumivu makali wakati wa ukeketaji, mshtuko, homa kali, kumwaga damu nyingi, lakini mbaya zaidi, mkeketwaji anaweza kupoteza maisha. Yapo pia madhara ya muda mrefu kama vile kuathirika kisaikolojia, ulemavu au kovu la kudumu katika uke, fistula, kupata shida wakati wa kujifungua na wakati mwingine ugumba. Mtandao wa mashirika yanayopinga ukeketaji hapa nchini umeendelea kusimama imara katika kuhakikisha kuwa ukeketaji unakoma ifikapo mwaka 2030 ili kuendana na mikakati ya maendeleo endelevu ya kidunia ya kuondoa aina zote za ubaguzi na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Vile vile, kuendana na mikakati ya kitaifa kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa kitaifa wa kupinga vitendo vyote vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Zipo juhudi kubwa zinafanyika katika wilaya mbalimbali nchini, ikiwemo miradi ya kutoa elimu na kusaidia watoto wa kike kukabiliana na mila ya ukeketaji katika mikoa iliyotajwa. Kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na wanamtandao ni pamoja na mafunzo kwa wazee wa mila, mangariba, jeshi la polisi, mhimili wa mahakama, walimu, watoto, wazazi na jamii kwa ujumla, ambayo yameleta chachu katika kukuza na kuimarisha uelewa wa kila mtu. Sambamba na hilo, mtandao unafanya kazi ya kuwawezesha waathirika wa ukeketaji katika vyombo vya kisheria, ikiwemo polisi na mahakama, ili kuwachukulia hatua wale wote wanaoendeleza mila hii kandamizi. Sheria zilikuwa dhaifu huko nyuma, lakini sasa serikali imeendelea kuboresha sheria na sera mbalimbali ili kupanua wigo wa adhabu kwa wale wanaoendelea kutekeleza kitendo hicho cha kikatili. Kwa mfano, mabadiliko ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009 yamelenga pamoja na mambo mengine kupanua adhabu na kutengeneza mnyororo mpana wa washiriki. Maboresho ya sheria ya kanuni ya adhabu ya mwaka 2002 nayo yamepanua uwanda wa kutoa adhabu na kubaini kipimo cha ushiriki wa mtuhumiwa katika kufanya ukeketaji. Sera mbalimbali za kitaifa ikiwemo sera ya elimu ya mwaka 2015 inapinga kila aina ya unyanyasaji kwa mtoto wa kike na inaweka na kutambua misingi ya haki na usawa kwa watoto wote wa kike na wa kiume.
Sera hii pia inalenga kuondoa ubaguzi na unyanyasaji kwa mtoto wa kike. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imeendelea kuridhia na kutekeleza sera na sheria mbalimbali za kimataifa zinazolenga kutokomeza ukeketaji na unyanyasaji kwa mtoto wa kike. Tanzania imeridhia mkataba wa kimataifa kupinga aina zote za ukatili kwa wanawake wa mwaka 1979 na mikataba mingine mingi. Kuendelea kutumika kwa sheria hizi za kimataifa na kikanda kumezidi kutanua wigo wa sheria na uwajibikaji wa kitaasisi katika kulinda maslahi ya mtoto wa kike dhidi ya ukeketaji. Wadau wengine kama jeshi la polisi, mahakama, taasisi za kidini na viongozi wa kimila wameonyesha nia na jitihada kubwa katika kuunga mkono kampeni za kutokomeza ukeketaji nchini. Nini kifanyike ili kutokomeza kabisa swala la ukeketaji hapa nchini? Fuatilia mwendelezo wa makala haya katika siku ya Jumanne hapa hapa Global TV. Makala hii imeandaliwa na kampuni ya Global Publishers. Kwa niaba ya mwandaaji Elvan Stambul, mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Alan. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Mezzanine Floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.